Second Chronicles chapter 7 verse 14. Nitasoma na version ya New King James Version. Inasema hivi kwa lugha ya Kiingereza: "If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sins and heal their land." Praise the name of Jesus. The message ya siku ya leo nimeipea title inaitwa The Mystery of Prayer. Mafumbo ya maombi. The Mystery of Prayer. Na kitu moja ningetaka tuweze kuelewa ni ya kwamba prayer is one of the greatest mysteries that prevails in our lives. Prayer is one of the mysteries ambazo Mungu huwa anatumia kuunganisha mioyo yetu na moyo wake. Bwana asifiwe. Sisi kama watoto wa Mungu, kulingana na neno la Mungu katika kitabu cha Yohana ama Yohana mlango wake wa kwanza mstari wake wa 12, neno linasema ya kwamba for those that received Jesus Christ as their personal savior, they were given power to be called children of God. Now, to us children of God, prayer is very important. Bwana asifiwe. Prayer, it is the only way that God used to communicate with a man. Bwana asifiwe. Prayer is the only way. Kama vyenye hakuna njia ingine ya kukupeleka nyumbani, kama ulitoka Ruiru lazima utapitia hiyo. Hakuna shortcut ya kuingia kwako, huwezi ingilia kwako kwa dirisha ati juu ni kwako, lazima uingilie mlango. Bwana asifiwe. Nayo maombi ni njia ingine ya sisi kuongea, to communicate with our God. Praise the name of Jesus. Prayer, it is a divine connection between humanity and God. Prayer is a divine connection between humanity and God. Ni kupitia maombi huwa tuna connect na Mungu wetu in a divinely way. Praise the name of Jesus. The other thing is that prayer is a channel through which we communicate with our heavenly Father. In the book of Luke chapter 6, mnakumbuka when disciples walikuja kwa Yesu wakamwambia, "Teacher, teach us how to pray." Praise the name of Jesus. Yesu aliwaambia aje? When you pray, pray like this: Our Father. Hakusema anzeni kubind mapepo, anzeni sijui kufanya nini. Aliwafundisha jinsi ya kuconnect na Baba wa mbinguni. So prayer helps us to connect with our heavenly Father. So it is in prayer huwa tunajua ya kwamba we have a Father who is at in heaven. So prayer is a key to open heavenly door. Praise the name of Jesus. And I want you to understand ya kwamba prayer is made for the children of God. So as a child of God, you need to understand Mungu anagojea ucommunicate na yeye kupitia maombi. So prayer is for everybody. So hakuna wale wazee ati hawa ndio wazee wa maombi, hawa ndio wamama wa maombi, ati wasichana hawafai kuomba, vijana hawafai kuomba, kuna wamama hawafai kuomba. Prayer is for everybody.
Praise the name of Jesus. There are so many things that mtu anaweza kufanya kucommunicate na Mungu, but prayer is the approved way and prayer is the approved thing ambayo Mungu amepitisha, ameiheshimisha, ameiexalt ya kwamba kama mwanadamu ataongea na mimi, ataongea na mimi kupitia maombi. Na kama nitatembelea mwanadamu, nitamtembelea maana kuna maombi iliyofanywa na mwanadamu. Even kuzaliwa kwa Yesu ilibidi kupatikana watu. Simeon in the book of Luke, Simeon na mama anaitwa Anna, alikuwa mjane ambaye bwana yake alikufa akiwa mchanga. Ilibidi Simeon na ilibidi Anna waweze kukaa kwa madhabahu na kumuomba Mungu aweze kurelease Yesu Kristo. Even though Mungu alitupenda na akatupenda na upendo mkubwa, iligharimika huo upendo wa Mungu so that uweze kudhihirishwa ndani ya maisha yetu. Lazima kungepatikana watu watakaojitoa kuomba so that ile upendo wa Mungu uweze kudhihirishwa ndani ya maisha yetu kupitia ishara ya maombi. There are so many promises, there are so many prophecies ambazo zimetolewa juu ya maisha yako. Even before ukuja hapa God's Able, there were promises, there were prophecies ulikutana nazo huko barabarani. For those promises, for those prophecies to be accomplished, you need to have a grace of prayer. Prayer ndiyo huwa inasaidia kufungua anga ya kiroho. Praise the name of Jesus. Anga ya kiroho haiwezi sikia another language. The only language anga ya kiroho husikia na inafunguka, inaheshimu, it is grace of prayer. Praise the name of Jesus. That's why unasikia tumesoma ya kwamba in the book of Second Chronicles iko na so many promises. That one verse has almost like 7 promises ambazo Mungu amezitoa. Praise the name of Jesus. Now, one, kuna kitu kingine ningetaka tuweze kuelewa ni ya kwamba it is through prayer we receive direction. It is through prayer we receive direction. Number two, it is also through prayer we engage, we encounter the power of God. Amen, Francis. So ni katika maombi, Isaac, huwa tunapokea neema, grace. What is grace? Grace is receiving what you did not deserve. The mystery of prayer is that heaven responds when God's people pray in faith. Can I repeat it again, John? Na mwanze kuwa na Bible. Kuanzia Sunday, usikuje kanisa bila Bible. Tumesikiliza na Peter na notebook. You need to live in a mindset ya ninaenda kanisa. So can we go back? Nimesema the mystery of prayer is that heaven respond when God's people pray and pray in faith. Are we together? In the book of Second Chronicles, tunaona kitu moja. Mungu anasema ya kwamba if my people will pray, kuna kitu kingine ana target, humble themselves. So it is through grace of prayer Mungu huwa anapima na kabilo yake, anapima na thermometer yake kama we ni humble.
Praise the name of Jesus. Jesus gave us a parable. Watu wenye wako online tafadhali. Watu wa media, nitafutieni hiyo scripture yenye Yesu alisema ya kwamba he gave a parable ya kwamba watu wawili walienda kuomba. Mmoja akaanza kujigonga kifua akisemaga, mimi Mungu ni mzuri, hata nimelipa ushuru, hata sijui sionagi, si mimi si kama huyu. Na mwingine akaenda kwa Mungu akamwambia, Mungu, mimi ni mwenye dhambi, hata sikubaliki, siwezi kukubalika kukaa mbele zako. You know, these two people, one, Jesus anatuonyesha mtu mwenye alienda mbele zake na roho ya kiburi. Bwana asifiwe. Ni katika maombi Mungu huwa anapima mioyo yetu kama sisi tuko humble kwake. Mungu kwake kuwa humble si kufunga kitambaa na iandikwe majina ya God's able women whatever. Kuwa humble si kuvaa nguo mrefu na iguze pale chini. Kuwa humble si kuongea umejicompose. Hiyo sio kuwa humble mbele ya Mungu. Kuwa humble, humbleness, it's not a character, it's a spirit. Praise the name of Jesus. Wakati umeenda mbele za Mungu, unaendaga ukijigongaga kifua kama ule mtu. Mimi Mungu, mimi nimefanya, mimi nimehubiri, mimi nimeibisha. Wewe sio kuwa humble. Hello. Kuwa humble, John, it does not mean ati ni kusalimia pastor kama umeinama. Unaweza kuwa umeinama lakini uko kama kale katoto ambapo kalibebwa na mama yake na gari. Kakataka kusimama kakionaga mahali. Kanaambiwa na mama yake kaa chini. Kana kakaa kanasimama. Tuseme yako katoto ni Jason. Hiyo rika ya kukaa wakisimamaga. Kalifika mahali kakaambia mama yake, mama acha nikwambie, hata kama nimekaa chini nimesimama ndani. Kuwa humble ni kuwa na roho ya unyenyekevu ya kumwabudu Mungu. Kuwa humble si kuongea pole pole. Bwana asifiwe. Mimi nasikiaga mapastors wakisema Apostle Ebo, he is very humble. Nashindwa guy, hao watu wanajua mimi ni nani? Kumbe my wife anasema, wanasema yeye ni humble. Namwambia yes, wamesema mimi ni humble. Lakini humble sio kushout. Hello? Humble is a spirit. Moyo wako ni mtulivu mbele ya Bwana. Kuwa humble inamaanisha ya kwamba wewe unatii sheria za Mungu. Unajua watu waliingiwa na dini iko na manipulation ati ya kwamba maana tuko katika season ama grace, season ya grace, dispensation ya grace, ya kwamba ati sheria ilitolewa. Wacha niwaambie, bado sheria za Mungu zinafanyaga kazi. Kuna vitu hauwezi fanya kwa Mungu, msikizane. Halo, Bwana asifiwe. Kuna vyenye unaweza fanya ati ufikirie juu uko wakati wa season ya grace, ati Mungu atakunyamazia, Mungu atakufyeka. Bwana asifiwe. Hauwezi kutuambia ati juu tuko season ya grace ati wamama wa zamani ndio walikuwa wanafukuzwa. Hii season ya grace ati ya, wewe, wacha nikuambie, mambo na kufukuza bibi na umeokoka, mambo na kuchapa bibi na umeokoka, hiyo ni kitu lazima ikutoke ndani ya mind. Tunasikizana Alex? Nani? Isaac. Mambo ya kugonga gongaga mama kichwa hivi lazima ikutoke kwa akili. Mary. Mambo ya kukaaga hivi na unanyemenyana na mzee hivi godha ujue mimi ni mukabete. Hiyo tabia lazima ikutoke. Sasa huyo ni Esther. Ithuĩ agashiko mbarianga, hiyo ujinga ya wagashiko na mbarianga yao ikutoke.
Kwanza hii maroho mumekuwa nayo, na ninaomba hivi karibuni nitawafanya deliverance. Sasa ukienda kwenu ushago, maana kuna wazee wengi, eh? Thai nyomba, thai thai nyomba, njĩtagwo Njenga wa nyũmba ya Ngawau mũhĩrĩga wa wewe. And the same thing unatuambia Mwathani arogocwo te nyũmba na rika itiumanagwo, nĩ ciumanagwo. We Christians, we don't belong to that covenant. Mnanielewa? Unajua kwanza wewe ndio unakaa Kiamaiko kwenye Wakikuyu wamekuwa na mapepo mingi. Hiyo mikutano yao usiendage. Sasa unakuta Francis akianza kuinuliwa tu pesa kidogo, sasa hiyo ndio anaenda kutafuta ati athuri a kiama kiriku. Wanaitagwa wazee wa kiama ya uongo. We Christians, we belong to a different covenant. Hello? We Christians, we belong to a different tribe. Ithuĩ tũtirĩ a mwena wa atĩ ndĩ wa nyũmba ya. We belong to the house of the tribe of Judah. Are we together? Our root. Unaona venye Francis amekumbuka venye walisema hiyo mkutano ya wasee. You belong to the crown, to the house of the tribe of Judah. You don't belong to the tribe of a house of Gikuyu and Mumbi. Uh-uh. No, that is not our root. Our root is we belong to Christ, and Christ is ours, and we are his. So tuache kuchanganya hii mambo. Kama utakosa marafiki juu ulikataa mambo ya andũ a nyũmba ya thai, kosa. By the end of the day, Christ, he is the peace giver. Hapo imewakamata, hapo imewaguza. Unaona venye mumenuna? Unaona venye Mary amekujua mpaka uso, na juzi alikuwa ameanza kutengeneza ile nguo ya brown na kuweka beads. Nunua tu. Bwana asifiwe James. Kwani ulikuwa umefikiria kujoin hiyo chama na pale chini? Usijali. It is through grace of prayer we disconnect ourselves and we connect ourselves. Umenisikia? It is through grace of prayer we disconnect ourselves and we connect ourselves. Either we disconnect ourselves with negative things or we connect ourselves also with negative things. Because some people, they don't know how to pray. Utakuta mtu akiomba anajiita mafumbi. Wewe sio mafumbi. No. Wacha nifute hiyo maombi ya mama yako aliweka kwa akili. Niye mutumia wegeko rukungu rwa thĩ. Get to understand the word of God. The word of God calls you precious. The word of God calls you another God. The word of God calls you wewe ni boni ya jicho langu. The word of God does not call you mafumbi. Ah, ah. Tunaelewana James? Bwana asifiwe. Halo. Lazima ujue kuomba na neno. Ahadi za Mungu huwa zinapokelewa na neno. Ahadi za Mungu huwa zina connect na sisi kupitia grace of prayer. We activate promises za Mungu through grace of prayer. Praise the name of Jesus. Neno linasema aje kuhusu kazi? Mimi ni mwanabiashara.
Kuna neno la biashara linanena juu ya kazi yangu? Yes. Neno linasema aje? Isaiah 48 verse number 17 linasema aje? Sijatoka katika message, but I want to teach you about prayer so that uweze kuwa unajua ya kwamba mimi mwanabiashara ninafaa kuombea biashara yangu aje. Tunaelewana? Tuko pamoja? So that Mungu akuepushe na haya mapepo ya uongo, mapepo ya divination, mapepo ya manipulation, eh? Hizi ibada mnafanyishwa mkichinjishwa mbuzi, sijui ni mbuzi za kufanya biashara ifanikiwe. No, biashara huwa haifanikiwi kwa kuchinja mbuzi. Come on. Biashara huwa inafanikiwa ya Mkristo. Nimesema biashara ya nani? Ya Mkristo. Isaiah 48 verse number 17. What does it say? Tusome sisi wote. This thou says the Lord thy Redeemer. Who is a redeemer? The God who has saved you. The God who has set you apart. The God who has called you by your name. Praise the name of Jesus. Inasema hivi, eh? The Holy One of Israel, I am the Lord thy God. Ya kwamba mimi ni Mungu wako. Okay? Who teaches you to profit. Tunaelewana? So lazima uweze kuelewa. Hapo inaendelea aje? Which leadeth you by the way that you should go. So we Christians, we don't lead ourselves. We have a leader who leads us, and his name is our Redeemer. Can someone say amen? Praise the name of Jesus. Pitani dirasha utumuno jusi nini kidogo tu. Praise the name of Jesus. Now, how do I pray and how do I proclaim these promises ambazo Mungu amenena kuhusu my life and kuhusu my business? How do I make profit in my ministry? How do I make profit in my family? How do I make profit? Number one, you need to understand it is the joy of God to see you making profit. Hallelujah. God wetu si Mungu wa hasara. Ati ng'ombe ikikufa unakuja kutuambia, "He, ng'ombe yangu ilikufa," lakini Mungu anajua ni kwa nini ilikufa, na yote Mungu hujitukuza. Si kuote Mungu hujitukuza. Come on. Lazima uweze kuelewa jinsi ya kufunga milango. Nimesema aje? It is through grace of prayer we connect and we disconnect. Ati unaingia mahali unaenda unapoteza. Unaingia kwa relationship. Alafu tena wakati kijana huyu amelala na wewe, wakati huyo kijana amekutumia, wakati hao watu wamekula pesa zako, alafu tena mnakuja kuachana, unakuja kutuambia hapa ya kwamba ni Mungu. No. You need to learn how to receive this grace ya kuongozwa na Bwana. Where Lord leadeth, there is no loss. Can I repeat it again? Where Lord leadeth, there is no loss. Only profit. Tunaelewana? Lazima ukiwa kama Mkristo uweze kujua jinsi ya kuactivate hii grace ya faida katika maisha yako. How do we activate hii grace ya faida? Number one, speaking the word of God over our situations. Okay? Number two, putting our hope in our God. And we believe in what we are following. You cannot follow me, Alex, and you don't believe in me. You are wasting your time.
You cannot be coming to this church and you don't believe in the God of this church. You don't believe in the pastoral of this church. Stop wasting your time. Pack and go to the next church. Tunaelewana? If you are following the grace of this church, follow it fully. Kitu moja mimi husema, our grace ya hii church is that we don't strain. We have a covenant ya kutokustrain na maisha. We may face challenges, but those challenges has no power to crush us. Ah, come on. We may pass through trials, but those trials has no power to crush us in a point we be called finished. Tunaelewana? In this grace of this church, we have another grace of operating in a miraculous lifestyle. When others wananunua hii speaker 20,000, sisi unakuta wakati tunaihitaji system ina change for our favor. Saa hiyo ndio wanasema kuna promotion. Ask your mother. Vitu zake zote. Mimi nasikia juzi ameniambia, I'm now I want to buy a machine ya kuosha nguo. Ingine yake iliharibika. Akasema anataka kununua ingine. Wakati tu ameona online Two Rivers wanauza sijui I think 90,000 or 100,000. Wakati tu amesema okay, nimeona. So I need roughly like 100,000 to buy another machine. The following morning anakuta imeangushwa to a point ya zile pesa ako nazo. Sijui kama mnanielewa. Mnani connect? That's why ni one ninawaambia, when temptations come, there is a door out ya kutupeleka to another side. So wacha kuona hiyo mlango imefungika, ona mlango mwingine unafunguliwa hata wakati haujauona, because we serve God who do miracles in our lives. Praise the name of Jesus. Si tuko na testimony ya Isaac? Alipiga maraudi, anashinda akizunguka huko tuli, unaitwaje? Tatu City. Wakiwa na Francis, wakiulizaga kuna duka ya kukodesha? Kuna duka ya kukodesha? Kuna duka ya kukodesha? Karibu waije wimbo ya duka ya kukodesha, duka ya kukodesha. Wakapiga maraudi huko ikakosekana. Walipokuja hapa kanisani wakapokea grace. Grace inaitwa nani? Connection ya Esther. Esther akawaambia hiyo kwaya yenu, hiyo wimbo hata YouTube haiwezi ingia. There is another song inaitwa Mimi. We believe in divine connection. It is through grace of prayer huwa tunakuwa connected with the right people. Sisande si uliletewa yogurt? Duka ni kubwa. Inafunguliwa mlango ya kwanza, mlango ya pili. Ni milango ngapi? 6 ama 4? 3, 4. Hey. Hiyo sio kiosk. Kiosk inafunguka kwa na mbao, dirisha ya mbao hivi na inamaliziwa. Hii ni duka. Hello. Kitu kingine nitawaambia, sisi grace ingine ya God's able hatukaagi mahali pamoja. Can I make it easy? We don't live. Ati nini, pastor? Oh, stagnating in one place. Pastor naye ametuambia we don't stagnate in one place. Sisi hatukuwagi tuna marafiki wa kalevo kamoja. Tunakaaga tukibadilishia marafiki. Leo tunatembea na wa 50,000, anaachilia 5,000. Kesho tunaamuka na mwingine wa 1 million, anaachilia 100,000. God keep changing our lives daily. Bwana asifiwe. Mimi naomba Mary, Upate neema ya hii madhabahu. Ukipata hii neema ya hii madhabahu, hii kiatu hautairudia. Utajikuta haujui kwa nini una viatu mingi. Si kiburi, ni change of diet. Unajua mama Anania anafikiriaga diet ni kuchange tu ugali. Leo ukuli madharo, kesho unakula omena. Eh? Ukikosa kukula omena unakula kamongo. No, you can change even diet of your clothes. Wenye amesema amen, wapokee hiyo neema. Sisi in our life tumeona tukiwa na pastor, watu wanakuja ndani ya maisha yetu. Hiyo ni nini niakishie? Watu wanakuja kwa maisha yetu, wakikuja kwa maisha yetu, unakuja unakuta huyo mtu anatumiwa na Mungu for a certain duration time. Anatumika kutuinua kutoka kiwango chenye tulikuwa tunaingia kiwango kingine. Na hawa watu wote sisi huwa tuna connect na wao juu ya maombi. Bwana asifiwe. Haleluya. Unakuta hata kanisa kama hii, imagine watu wenye tuko nao hapa, we normally pay our rent bila kufanya harambee. Mshaisikia tukifanya harambee ya church? No. But grace huwa inakuja, inafungua mlango, inatukwamua. Hata wakati unaona tumejikururia kidogo, kuna grace inaandaliwa ya kutukwamua itusifikishe mahali. Bwana asifiwe. Tunaweza kuwa hatuna pesa, but you cannot judge us na kusema hawa watu hawana pesa. Tunaweza kosa pesa, but we have grace. What we work on day and night, it is to make sure that the grace of God is still afresh in our lives. You may lack friends, but never lack grace. Tumeelewana? Unaweza kosa marafiki, unaweza kosa pesa, but muombage Mungu asifanye upungukiwe na neema yake. Maana ni kupitia neema sisi huwa tuna make in this life. You don't make in this life because of money. Watu wa dunia hufikiria kwa maana ako na pesa mingi ndio ame make in life. You can have that many money or a lot of money, whatever the capacity of your money is. That is not achievement. Achievement is having the grace yenye inafanya leo haukuli ile ulifanya kazi jana. Nitafutie the word in the book of Haggai. Inasema ya kwamba even before you harvest, even before you finish your harvest, kuna zingine zitakuwa zinatoka kwa shamba. Before you finish what is in the store, another one is bishering mlango to the store. Haggai, I will bless you. In a point, my point is, sasa go back to Second Chronicles, inasema aje, and I will open heaven and bless their land after they have repented their sins. Si ndio? Now, hapo healing the land, it means blessing them again. It is through grace of prayer we receive the blessings of God. Watu wa media mnafanya pole pole. Okay? These are scriptures zenye zinanikuja wakati nahubiri za Ufunuo. Now, prayer connect us with God as we are waiting for the media people. Prayer brings us into a fellowship with our Creator. Are we together? So when we pray, we engage ourselves into relationship with our Creator. Because every relationship has to have communication.
A relationship that does not have communication, it is a dead relationship. Watu wenye wanakuwa katika mahusiano, unasikiaga wakisema kama hauongei hata mimi siongei. Njia moja ya kujua relationship imekufa ni wakati communication haziko. When we are in relationship kama za mapenzi, unakutaka watu wanapigiana simu, uko wapi? Uko wapi? Kwanza sasa hiyo ndio bei zinaingiaga kwa wingi. Uko wapi? Ukitaka kujua relationship yako na bwana yako imegongwa kiasi, ni wakati relationship ya maneno, communication ime withdraw. Bwana asifiwe. Mimi by the end of the day nakuwaga nimechanganya mke wangu, sorry to use that word, mpaka anajisahau. Mara ananipigia simu namwambia mama watoto sema. Haya, mara napiga simu namwambia Joyce sema. Mara ninapiga simu namwambia CEO sema. Kuna majina ingine ninaweza kumuita anza kuniuliza, kwani umekwama? Kwani umekwama? Unataka pesa ngapi? Unaona? Kuna majina ingine naweza muita ajue already huyu mtu kuna ile njia anaelekea. Alexio. Ile siku utasikia umeitwa Alex. Rĩu rĩngĩ wĩtagwo atĩa? Gathebe? Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa ũkaigua Mary agwĩtĩte the other name, ujue stima imekaa. Mimi Joyce anajuaga. Akisikia tumeongea, tumeongea, asikia nimemuita Nyambura, anajuaga already anything blackout inaweza ingi, stima imekatiwa kwa kikingi. Lakini akisikia bado tunamuita Joyce, Joyce, anajuaga hewa ni mzuri. Ile wakati unajua unaitwa Alexio, ujue hewa ni mzuri. Ukisikia hiyo jina ingine ya kitambulisho ya mwisho imeingia, ujue hewa ni mbaya. Ninataka kubring hii point ya kwamba it is through grace of prayer, nimesema we connect with our God and also we have fellowship with our God. Bwana asifiwe. Prayer draws us into the presence of God and gives us strength and ability to have strong relationship with God. Can I repeat it again? Prayer draws us into a presence of God. And through that grace of prayer, it builds capacity of having strength to receive, to stand in the presence of God. Praise the name of Jesus. So prayer is very important. If you will be a man who has strength, spiritual strength, physical strength. Mimi huenda gym. And I was telling my wife, asubuhi nilikuwa nasimama kwa kioo hivi. Namwambia unaona venye nimejenga, wacha na kitambi. Na nikamwambia mkono hii inachukuaga 30 hivi na mkono hii ingine 30. So unakutanaga 30 30 60 zinapandishwa. Am I getting somewhere? So you don't build your capacity through gym. You build your spiritual capacity through grace of prayer. So mapepo inajuaga. Mimi watu wa gym wenye tunaendaga gym nao wanajuaga pastor anaendaga 30, anasukuma 30 hivi mara 10. Mmoja alijaribu kuchukua, hata gym instructor alijaribu kuchukua hiyo ya 30 hivi. Akasema, hey, modo wa Ngai awe na hinya. Alishindwa na ni gym instructor. So wanadamu wanajua capacity yangu. My instructor anajua capacity yangu. Nayo mapepo lazima ijue capacity yako. Unaweza beba voltage na kaji. We receive higher voltage, wide capacity through grace of prayer. Am I clear? So capacity yako ya kiroho lazima Ikue kubwa, na chenye kitafanya capacity yako iwe kubwa ni grace of prayer. The more your spirit imezama katika maombi, the higher the grace. Bwana asifiwe. Mimi manabii, either ni manabii wa Mungu ama ni manabii wa mashetani, wanakuwaga na hard time na mimi kuconnect na mimi, maana spirit yangu nakuwaga nimeiweka password za kiroho. Kabla nabii access, lazima tusukumane. Sasa unakutanaga Mary anaenda pale kwa soko, anaambiwa, "Can I prophesy to you?" Mary anasema, "Yes, prophesy." Umeopen your spirit. Sasa mshahara ulipewa jana, ulikuwa umebeba nayo kwenda Gikomba kununua nguo za watoto. Ah, watu unasikiaga wanaibiagwa na madawa. It is because hawana capacity ya kubeba uwepo wa Bwana. Bwana atukuzwe. Are we together? So lazima ukubali kujenga hii maombi. Tunawaita James, mkuje usiku, tunaomba kuanzia saa 2 mpaka saa 6 za usiku. We are building capacity. A time will come. For now, ile grace unapokea ni ya zile vitu itakuwa daily bread, lakini Mungu anakufichia the grace of longevity. Kuna siku utakuja kukumbuka hii maombi, hizi baraka ninapokea ni zenye niliomba 15 years ago, ya zile maombi. Saa hii Mary, mimi ninakulia maombi ya ujana wangu, kwa hivyo ya uzee bado iko store. Umeshangaa Isaac? Sijaanza kukula maombi yangu ya bishop, sijakulia ya apostle, sijakulia. Hii maombi ninakulia ni maombi yenye niliomba nikiwa kijana. Hizi baraka niko nazo saa hii ni matunda ya maombi niliyoomba nikiwa kijana. So goja goja. Bwana asifiwe. Ukiniona sasa nimeingia Mogodha, ujue sasa ni maombi ya apostle na bishop inafanya kazi. Bwana atukuzwe. Hii maombi unaona nakulia ya Filda, niliombea Filda nikiwa age ya John, na niko na watu walishuhudia hiyo maombi. Nililala nje nikiambia Mungu, siku zangu za maisha yangu zikae ninyima Filda. Tulikuwa na vijana wengine saizi wako Amerika, akina Pastor Ayubu anakuja kuordainiwa December. Tulilala na wao hapo Mizipa, wenye tumeenda Mizipa hapa kantini, kuna kawanja kanakuaga hapo. Nililala hapo usiku mzima na maombi na sadaka, nikiambia Mungu, ninapenda Filda na usikae ninyima Filda katika maisha yangu. So hii gari unaniona niko nayo sio ya ubazuu, ni gari ya maombi ya ujana. Gojea Rage, sema sport, gojea Lexus, the new series. Mimi naomba, penda maombi. John, juzi umetoka Murang'a na unajua ulikuwa mweusi, na sijui kama mliona John akikuja, tuongeeni ukweli, si neema imefanya kazi? Nani wewe, neema imefanya kazi. Hii Ruiru hauwezi toboa na hii gitaa ati inaitwa, hebu chomoa hapa. Bwana asifiwe. Halo, simuna imeandikwa Johnny, eh? Nijo, eh? Wacha nikuambie John, Ruiru na Nairobi hauwezi toboa na Nijo solo.
Are we together? So that upenye, kutahitajikana you generate grace of prayer. Uzungukwe, hii gitaa izungukwe na neema ya maombi. Uliza nani anaitwa aje? Najua sasa alipita laini zangu, sasa siku hizi si rafiki yangu. Your brother Peter. Uliza Peter, si ati ni kucheza anajua kucheza vizuri. Kuna watu wanajua kucheza gitaa na wanaikanyanga vizuri. Muulize, ni mapasta walizunguka maisha yake na maombi. Hiyo gitaa yake imeinuliwa na maombi. Unanielewa? Are we together? So that huyo kijana atoboe katika haya maisha hii Nairobi, impatie baraka yake. You need to have grace ya maombi. Mi naonaga jana nilikuwa nasikiza nyimbo za Elijah John, amechezewa na Solo. Ninaangalia Solo akicheza, kuna mahali anafika anafunga macho, unaona amepotea sasa kwa normal kupiga gitaa, spirit yake imeanza kuconnect na another world. Saa hiyo naye ndio nani anasema sikiza kagitaa yako, kagitaa kameachiliwa na grace. Tunaelewana? Francis, level zingine you will receive your blessings through grace of prayer. It is through grace of prayer we command territories. Territories are commanded. Territories. We take over territories through grace of prayer. Mnanielewa? Tuko pamoja? Si tuseme amen. Nimesema we take over territories through grace of prayer. Hauwezi pokea a territory of a certain place bila neema ya maombi. Mimi sinaga haraka, mtaona very soon hii kanisa, hata kama tutatake a year or even two, a time is coming tutacharge anga ya Mebli, tutacharge anga ya Ruiru. And I'm telling you, sasa hii tumeweka kibao hapa, watu kila mtu anaona kibao yetu. A time is coming tutakuwa tumeweka screen Ruiru, watu wanaona screen ya God's Able. I'm not talking about banner. I'm talking about screen Ruiru. Tutaweka screen Thika, tutaweka screen Nairobi, tutaweka screen Kahawa West. Inaongea about God of God's Able. Goja Kiwete atakuja atatembea hapa, hiyo tutatembesa dunia yote, watajua. We are waiting. Kamoja kakupe. Si mulisikia baba akisema tumekupea authority ya kufufua wafu. Tunagojea tawekuidia rũciũ tukuombe. Hiyo ndio ile muujiza tunasimamaga, inachukuliwa kona hii na kona hii na kona hii, tunasema wafu wanafufuka. We are waiting. Goja, ambia jirani yako goja, mwambie haunijui. Siku moja nilienda kuhubiri mahali na kulikuwa hiyo mkutano imezungukwa na watu wenye walikuwa wanahubiri. Alex anaanziwa na Doctor, Apostle, Doctor, Bishop, Doctor, Archbishop. Wakahubiri, wakahubiri. Watu tu walikuwa wanasema amen. Watu walikuwa wanachukua tu notes wakisemaga amen. Wacha unknown preacher A boy from village akaingia kwa akapewa microphone. Nilikuwa nimevaa t-shirt. Nikasema, "Father, in Jesus name." Katika hii mkutano nilikuwa mahali kunaitwa Uganda. Nakuambia within 15 minutes niligonga injili mpaka wa leo inaitagwa "The Answer Is With the Boy." Wakati mzee alikuwa paralyzed na wanamjua ni mtu mkubwa Uganda, akainuka, akaanza kutembea, akaanza kunyosha mkono. The glory changed. Ambia jirani yako, "Haunijui, haunijui." Alexio, ambia Mary, "Hujainiona bado. I'm about to be revealed." It is through grace of prayer we are revealed. Ah, come on. Elijah, hakuna mtu angejua kuna mtu angefunga anga ya mbingu. Hakuna mtu alikuwa anajua kuna mwanaume anaweza funga mbingu for 3.5 years. Maandiko inasema, and he prayed, akasema na kunyeshe. From that time up to date, to the generation zitakazokuja zitaishi kusema Mungu wa Elijah. It is through grace of prayer huwa tunakuwa revealed. Msichoke hii maombi, tunakuja tutagonga one night, tutagonga. Francis, nasema there is a night that is coming, tutaigonga, na tukigonga watu watajua hapa kuna kanisa, hapa kuna mtu wa Mungu, na utaanza kuona watu wakipanda hizi stairs watajaa, tutawapea mpaka screens. We occupy territories through grace of prayer. Ambia Ruiru, we are ready to occupy. Tunaelewana? I'm one voice that you cannot ignore. Me, Samuel, you ignore me. No, Mogoroki. You cannot ignore me. Number two, you cannot undermine me. Ona ingĩkorwo ndicirĩ, you cannot undermine me because I know the capacity that I carry. It can change. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wacha, as long as we ni muombezi, wacha kujidunisha. Tunaelewana? Kama we ni muombezi, wacha kujidunisha. Kuna siku unaamkaga zote zinasoma red flag kwako. Bwana asifiwe. We goja. Siku moja niliandika barua, nikaandika kwa something was going on in our nation, na nikaandika barua wakati wa President Uhuru, nikaandika barua to the parliament, na nikajua nikiipeleka parliament kwa mtu mmoja kwa nini haitasomwa. Niliandika barua kwa every parliamentary na nikaandika to every senator. Mke wangu ako hapa, Bishop Mathias, mnamkumbuka ule Mjaruo, alinipeleka parliament. Tulikuwa tunaenda KICC ku every office mpaka Murkomen. Mimi nimemuombea kwa ofisi yake akiwa senator, nikamwambia a time is coming, utafanyika mtu mkubwa katika hii nchi, na nikaenda. Where is he today? Where is he today? Tunaelewana? I'm a voice that you cannot ignore. We don't command things na kusema. We command things in the spirit na tunasema. Tukisema utahama, utahama. Wacha kubishana na sisi. Wacha kujiona yeye ni mafia. Tutakulima na maombi. Wachaga kuogopa mapepo.
Ati shetani akikuja ama wachawi ama waganga wakikuja wanasema ufunge hiyo duka, unatetemeka, unawaambia sifungi, kwanza kesho nafungua ingine. Sisi we are not being, muombezi si mtu wa kuchezewa. Mungu amekudhaminia nguvu zake zote. Nguvu za Mungu haziko na pasta. Nguvu za Mungu zimepewa muombezi. Uko na haki ya kusema hii area nimefungua supermarket, zianze kufunguka. Hii area nimefunga bar na wajazifunga, wacha wajifanye mafia. Tunafunga, wataenda kutafuta kazi ingine. We command things. Sisi tunatumaga mpaka shaitani kwako. Tunamwambia shetani kuja hapa, we summon you, go mahali fulani, furuga hawa watu. Wacha kujihurumia. Wewe si githegethege, wewe si mavumbi. Maandiko inakuita precious stone. Unanielewa? Hiyo area unaenda kufungua duka, take it, take it. Kama hapo uko na duka, next kuna kiwanja, uliza inakodeshwa pesa ngapi? Jenga kihoro kikubwa, gawanyisha, ianze kuitwa whatever mini supermarket. Ukikaakaa kutoka kwa mini supermarket, upanue hiyo area yote iitwe supermarket. Kutoka hapo, sema kutoka hapo ufungue supermarket Kisumu, the same supermarket yako ifunguliwe Mombasa, the same ifunguliwe Kitale. I wish ningekuwa na mtu kama wewe aseme amen. Hacha kukaa hata kama mtu mzee ya kanisa. Kuna wakati unatoka level ya mzee wa kanisa, unaingia kwa mzee ya roho, una take it. Unanisikia Esther? Hii mambo ya kuikara, fikiria kama ni hoteli utafungua pale, ita akina Mary wakuchangie sahani, sitakuwa hizo cha hoteli. Utensils. Utensils za nyumba. Bwana asifiwe. Mnanisikia? Anza hata kama ni kuuza mayai, and you position yourself mahali, anoint your place, na by the end of the day umepata pesa yako. Think of something else kando na guitar. What else can you do? Tunaelewana? Nunua boda boda, beba watu wawili tatu nne, pata pesa zako. Kutoka hapo unaanza kugenerate. Tulisoma ya kwamba it is the Lord who leadeth us.